Kocha, swali la mwisho kutoka kwangu. Mmeondolewa juzi benchi zima la ufundi, mliambiwa tatizo ni lipi haswa?
Mimi wakati nimeondolewa hawajatuitisha kwa sisi wote kwa pamoja. Kila mtu ameita kivyake, na nilivyoingia walikuwepo wa viongozi na wakanambia, Vladimir, tukiangalia timu inavyoendelea sasa na hawajaniambia hata maneno mengi, wakasema tumeamua kusimamisha mkataba na wewe basi, na sijauliza wala sababu wala nini, nimesimama nikawapa mkono nikamwambia nashukuru na nikaondoka, sijauliza sababu.
Kwa hiyo mmeridhika kwa kile, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba kuna stahiki zenu na nini, kila kitu mshamalizana nao.
Ah, hiyo kumalizana naongea ndo muda si mrefu ndo nimewasili kutoka Arusha na kuja Dar, lakini tulivyokubaliana kama tukifika Dar tutakaa, nadhani kuanzia kesho tutakaa tumalizane kuhusu mkataba na nategemea tulivyoongea kama kila kitu tutamalizana kwa kuelewana na basi, afu nitaendelea na maisha mengine.
Okay. Okay, kitu gani ume experience ndani ya Yanga, yani ndani ya muda mfupi ambao umefanya kazi, kitu ambacho unahisi kwamba pengine kilikuwa ni changamoto kwenye utendaji wenu wa kazi kama benchi la ufundi?
Unajua mimi kwanza, cha kwanza naweza nikashukuru kwenye wa viongozi wa timu ya Yanga na sana sana upande wa GSM, nasema sana sana upande wa
Kwa nini upande wa GSM na si upande wa uongozi mwenyekiti Msolla na Mwakalebela?
Kusajiliwa Yanga sijaongea na watu wa Yanga, nimeongea na watu wa GSM.
Niyonkuru Kaga.
Nimeongea nao kabla sijafika hapa, niko kwenye nchi yetu, alafu na tukamalizana, na naweza kusema kama ni watu wamesaidia timu ya Yanga ukiangalia ilivyotoka, inapotoka na kwa sasa, nasema naweza kusema kama mkono mkubwa kabisa GSM, naweza nikawapa hongera sana na changamoto nasema kama heshima sana kwangu huwa nimefanya kazi kwenye timu ya Yanga na washukuru watu wote na nashukuru sana na mashabiki na nawaomba samahani kutofanya vizuri. Nadhani kama waendelee wanashikamana na timu yao. Unajua sometime inatokea, lakini timu ukiangalia inavyotoka na kujenga timu na kitu kitachukua muda na taratibu, na nadhani watafanikiwa.
Ni kweli mliwahi kuwa mnaingiliwa kwenye upangaji wa timu?
Mimi naweza nikakwambia kama siwezi nikamtaja huyo mtu, lakini yupo anataka kuniingilia kwenye kazi yangu lakini nakwambia ukweli, mimi nilivyofundishwa na sio kama umeniajiri eti ndio utakuja kuniambia fanyeni hivi fanyeni hivi. Hapana, mimi nafanya nilichoona kama ni sahihi. Wewe kama hujaridhishwa na kazi yangu ninafanya, basi unavunja mkataba, haina shida, lakini mimi sio mtu wa kupelekwa pelekwa eti fanya hivi, hiyo na ukweli, lakini nakwambia huyo mtu ipo alijaribu kufanya hivyo, na kwa sasa tunaongea na naomba samahani kwa mashabiki na nawaambia wakiwa wanachagua viongozi wajaribu kuchagua viongozi wako sahihi. Kuna watu kwa muda huyu nahuzunika kuona naondoka kwenye timu hii. Kweli ushindi ni wachezaji na kushindwa kila siku lawama inakuja kwa mwalimu.